Ikiwa leo ni Agosti 15, siku ya Ijumaa, jifunze zaidi. Ninakaribisha katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Kumbuka hili ni somo la 7, somo linalosema mkate na maji ya uzima. Leo tunahitimisha somo hili. Mwandishi anasema soma Ellen G. White Kutoka Bahari ya Shamu Hadi Sinai, ukurasa 298 hadi 311 katika Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Muda mfupi baada ya tukio la maji, taifa lilikabiliwa na hatari mpya. Tazama Kutoka 17 ya 8 hadi 16. Kabila katili na lililo tayari kwa vita, Waamaleki waliwashambulia. Sio kwamba Waamaleki walikuwa hawajui tabia ya Mungu au ukuu wake, lakini badala ya kuwa na hofu mbele yake, walikuwa wamedhamiria kuupinga uweza wake. Maajabu yaliyotendwa na Musa mbele ya Wamisri yalifanywa na watu wa Waamaleki kuwa mada ya dhihaka, na hofu za mataifa yaliyowazunguka zilibezwa. Walikuwa wameapa kwa miungu yao kwamba wangewaangamiza Waebrania, asiwepo hata mmoja wa kuponyoka, na walijigamba kwamba Mungu wa Israeli asingekuwa na nguvu ya kuwashinda. Hawakuwa wamedhuriwa au kutishiwa na Waisraeli. Shambulizi lao hili halikutokana na kuchokozwa hata kidogo. Ilikuwa ni katika kudhihirisha chuki yao na upinzani dhidi ya Mungu ndipo walitafuta kuwaangamiza watu wake. Kwa muda mrefu Waamaleki walikuwa wadhambi wenye kiburi sana, na maovu yao yalikuwa yamemlilia Mungu kwa ajili ya kupatilizwa kisasi, lakini rehema zake zilikuwa bado zikiwaita waweze kufikia toba. Lakini wakati watu wa Amaleki walipowashukia jeshi la Israeli waliochoka na wasio na ulinzi, walitia muhuri uangamivu wa taifa lao. Ellen G. White, Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 308. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Tafakari zaidi wazo la jinsi Yethro alivyojifunza kuhusu Mungu wa kweli kutokana na kile ambacho Mungu aliwafanyia watu wake. Tazama Kumbukumbu la Torati sura ya 4 ya 4 hadi ya 8. Kwa nini kanuni hiyo bado ni kweli leo? Jiulize mwenyewe na darasa lako. Kanisa letu linawasilisha ushuhuda wa aina gani kwa ulimwengu? Tunaambia nini ulimwengu kuhusu asili na tabia ya Mungu wetu? Swali la pili. Soma tena waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korintho sura ya 10 aya 4. Hili linapaswa kutufundisha nini kuhusu uasi wa kale ambao wengine wanauamini leo, unaosema kwamba Mungu wa Agano la Kale alikuwa mwenye kisasi, mwenye chuki na asiyesamehe, tofauti na kile tunachokiona katika Yesu? Aya hii inaonyeshaje kwa nini imani hiyo si sahihi? Swali la tatu. Soma tena kile Ellen G. White alichoandika hapo juu kuhusu jinsi Waamaleki walivyopata fursa ya kujifunza kuhusu Mungu wa kweli. Linganisha mtazamo wao na ule wa Yethro. Ni masomo gani tunayoweza kujifunza kuhusu kwa nini Mungu hakuleta hukumu juu yao tu, bali pia juu ya makabila mengi ya ulimwengu wa kale ambayo Israeli walikutana nayo? Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya somo la 7, somo linalosema mkate na maji ya uzima. Kumbuka hili ni juma la 7 la robo ya tatu. Juma lijalo utajifunza agano huko Sinai. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.